Hello watu wa Mungu, karibuni katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Naitwa Madam Glory Basuta. Mtu wa Mungu, na kuomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine. Mtu wa Mungu, mara nyingi sana tumekuwa tukikatishwa tamaa na watu katika mambo mbalimbali. Tunakatishwa tamaa katika biashara, tunakatishwa tamaa katika kazi, tunakatishwa tamaa hata majumbani kwetu na ndugu jamaa, wale ndugu wa damu kabisa. Mtu wa Mungu, na sisi kutokana na maneno yao tunavunjika moyo, tunaumia, tunaacha kufanya vile vitu ambavyo ni ndoto zetu, tunaacha kupambania ndoto zetu, tunakaa kimya kabisa tukiamini kuwa hatuwezi kama wale walivyotuambia. Mtu wa Mungu, leo nimekuja na somo la usikate tamaa. Yamkini watu watakuwa wanakusema sana, yamkini watu watakuwa wanakuambia huwezi, yamkini watakuwa wanakusema katika kazi yako, yamkini watakuwa wanakusema wewe unajiona sana, yamkini wataongea mambo mengi sana ya kuumiza moyo ambayo unapoyasikia wewe unavunjika moyo na kuacha kupambania ndoto zako. Mtu wa Mungu, kukata tamaa ni dhambi kubwa sana, na Mungu wetu apendi watu wanaokata tamaa. Mungu alitupa uwezo wa kufanya vitu vyote hapa duniani. Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Alituumba kwa sura na mfano wake, akiamini kuwa tunaweza kutiisha, tunaweza kutawala na tunaweza kuijaza hii dunia. Mpendwa mtu wa Mungu, kwa hiyo kutokana na hiyo, Mungu yuko ndani yako. Kwa unavyokata tamaa, unamkosea sana Mungu. Unavyokata tamaa, unajitenga na uwepo wa Mungu. Na unavyokata tamaa, inakupelekea wewe kutokufikia ile hatima yako, kutokufikia ndoto zako. Nitachukua mfano katika kitabu cha Biblia. Kulikuwa na vipofu wawili, tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 20 ule mstari wa 30 mpaka 34. Tunaona wale vipofu wawili waliposikia tu Yesu anapita, walikuwa wakipiga kelele wakiomba, Yesu mwana wa Daudi uturehemu, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Lakini watu waliokuwa karibu nao waliwazuia, wakawakataza, wakawaambia, hebu nyie vipofu nyamazeni, mnamsumbua mwalimu. Kwa nini mnamwita mwalimu aje afanye nini kwenu? Lakini wale vipofu hawakukata tamaa. Yamkini walisemwa sana. Inawezekana hata wakaambia, nyie hamna, hamuoni chochote, ni vipofu tu, nyie ni hamna kitu katika hii dunia. Lakini wao hawakukata tamaa. Waliendelea kuita jina Yesu mwana wa Daudi uturehemu, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Ndipo Yesu aliposikia na kuwauliza, je, mnataka niwafanyie nini? Wakasema wanataka kuona. Kweli Yesu akawaponya macho yao na wakaweza kuona. Mtu wa Mungu, fikiria, je, wangeendelea kukata tamaa? Fikiria, je, wangewasikiliza watu waliokuwa wanawasema? Fikiria, je, wangeamua kunyamaza? Je, wangepona macho yao? Wasingeponwa kabisa macho yao. Ni kutokana na kuto kukata tamaa kwao ndiko kuliko kuwafanya wakaendelea kulia, kuita na kuita mpaka Yesu akasikia na akaja akawapona. Mtu wa Mungu, yamkini wewe umekuwa ukikatishwa tamaa katika kazi yako. Ni kutokana na kuto kukata tamaa kwao ndiko kuliko kuwafanya wakaendelea kulia, kuita na kuita mpaka Yesu akasikia na akaja akawapona. Mtu wa Mungu, yamkini wewe umekuwa ukikatishwa tamaa katika kazi yako. Yamkini umekuwa ukikatishwa tamaa katika biashara yako. Hebu pambana, usikubali maneno yao ya kurudishe nyuma. Usikubali maneno yao watu ya kurudishe nyuma. Wewe pambana. Unasemwa kidogo tu unahuzunika. Unasemwa kidogo tu unaacha kabisa kufanya hiyo biashara unaofanya. Unaacha kufanya kabisa kitu unachokifanya. Unaacha kabisa, unapoteza ndoto zako. Ndoto zinapotea wakati Mungu anasema pambana. Yeye yupo kukusaidia, mwite yeye atakuitikia. Kwa hiyo watu wa Mungu, wapendwa wangu, tusikubali kukatishwa tamaa na watu, hata tukisemwa vipi, wala tusikate tamaa. Tunaona pia katika kitabu hiki cha Biblia kuna yule mwanamke Hana ambao waliolewa na mume mmoja, yeye na Penina. Hana alikuwa hapati watoto. Penina mke mwenza alikuwa anamtukana na kumdhihaki.
Ana. Lakini Ana hakukata tamaa, akaendelea kupiga goti kumwomba Mungu wake, akaamini Mungu wake ataweza kumsaidia na kumpatia mtoto wake. Mpaka mwisho Mungu kweli akafungua tumbo la Ana na akamjalia watoto wake. Hivyo unajua maneno ya wanawake wanaosema kuhusu mtu kutokuwa na mtoto ni maneno yanakera, yanaboa. Inawezekana Penina alikuwa anamwambia Ana, unajaza choo tu hapa. Inawezekana hata muda mwingine alikuwa akitaka kumtuma mtoto wa Penina. Penina anakataza, anasema hebu acha watoto wangu, zaa wako. Lakini Hana hakukata tamaa. Akamlilia Mungu wake, akapiga goti lake, akaomba kwa imani mpaka mwisho. Mungu akafanyaje? Akamsikia, akafungua tumbo lake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na kuomba Mungu akupe roho ya kutokukata tamaa. Muombe Mungu akutie nguvu. Muombe Mungu akuzibe masikio yale maneno mabaya yanaongelewa kuhusu wewe yasiweze kukuumiza. Muombe Mungu akupe ujasiri huo. Watu wa Mungu, usipokata tamaa mambo yako yanafanikiwa. Usipokata tamaa unafanikiwa katika kila jambo. Ukijikwaa inuka, songa mbele. Ukisema wewe zidi kusonga mbele, mtumainie Mungu wako naye anafanya. Asanteni sana watu wa Mungu. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Mtu wa Mungu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine. Tukutane kesho katika kipindi kingine cha Sauti ya Faraja. Asanteni sana, Mungu anatupenda.